Kwa hiyo in fact kama ukishuka chini ukaongea naye, mama, unataka nini, shida iko wapi, tufanyeje?
Ndio.
Kwa sababu inawezekana hakawa shauri, lakini ile time umemuintervene akawa yuko tayari kufunguka, anataka nini.
Mm. Sawa sawa kabisa.
Hiyo bado.
Ah, sawa. Okay, tupokee moja
Hapa sasa tu tukamsikie, Tukamsikize.
moja kwa moja Jiwa, eh? Jiwa Hassan.
Watu waliopo ndani ya mahusiano ya ndoa, hakuna namna nyingine yote ya kuwashauri au kuwafariji kwamba mahusiano yao yatakuwa bora, yatafika mbali na yatakuwa na tija bila kuambia wajitahidi kujiboresha njia gani au namna gani ya kufanya kila mtu awe bora kwa mwenzi wake. Unapokuwa na skills nyingi za kuweza kuboresha mahusiano yako itasaidia sana. Unaweza ukapunguza swala kama hili la kuwa na negative comparison kila siku, unamwona mwenzako anakosea tu, kila siku yeye ndio anakuwa hana jambo jema, kila siku anakuwa anakukosea na unakuwa kila siku unachunguza makosa yake tu, unataka uone makosa yake zaidi. Maanake hapa changamoto kubwa ni namna kuishi na mahusiano ya kwako na kuchanganya yanakupa shida kidogo. Ningependa kuzungumza jambo moja la muhimu sana kufahamu kwamba mahusiano yote yenye afya, mambo makubwa matatu yanaangaliwa. Ya kwanza ni commitment, ya pili communication nzuri, ya tatu ni swala zima la trust, kuaminiana. Mtu mwenye commitment nzuri, mwenye kuweza kuwajibika kwa mwenzake, yani anajiwekeza kwa ajili ya mwenzake, ni mtu ambaye mara nyingi anakuwa anamzungumzia mwenzake kwa jina la maneno, kauli bora kwamba niko tayari kufa na wewe, ya mimi ni wako, usihofu, najua una changamoto fulani kama binadamu, lakini mimi ni wako. Hizi ni commitment kwamba umejicommit kwa ajili yake, hata kama anakosea, lakini upo tayari kwa ajili yake. Wewe mtu huwezi kutafuta makosa yake zaidi, kwa sababu unaamini ulimtaka na unamwamini kama yeye ni mtu bora, mpaka baadaye pia mweza mkafa pamoja. Watu ambao wapo committed ni watu ambao huwa hawakosoani sana, bali pia kuna majukumu yataongezeka. Unaweza ukasema na kufulia nguo zako sasa na kupikia, au mke wangu, acha mimi nikusaidie kupika leo, acha nisaidie kufua leo mke wangu. Mwanaume ajiongeza majukumu ya nyumbani kwa sababu yupo committed kwa ajili yako. Kwa mtu anayekuwa kila siku anachambua makosa ya mwenza wake kwamba hafai, kila siku unafanya hivi, anatafuta makosa makosa tu anayokusanya, maana yake anasema huenda ikawa anakosa, anapunjika katika zile tunasema ni skills mbalimbali za kuboresha mahusiano yake. Labda amewekeza zaidi katika swala la kujiona yeye anafaa kuliko kumsoma na mwenzake pia anahitaji nini. Kosa kama hilo sio zuri kuentertain. Jambo la pili ni mawasiliano bora, good communication. Nazungumzia mtu anayewasilisha vizuri ujumbe wake ukasikika, ili aweze kuunderstand mwenzake anaongea nini bila kufika conflict za aina yoyote ile. Tunasema huyo mtu yuko bora katika mahusiano. Mara nyingi mtu ambaye anakuwa anatafuta makosa ni mtu ambaye pia huwa anakuwa pia na changamoto nyingine ya kuwa ni poor communicator. Yes, anakuwa mwepesi labda kuhamaki, mwepesi kujitoa katika discussion, mwepesi kujiona yeye ndo ana faida kuliko mwenzie katika mahusiano. Anajiona kama anawekeza too much in mahusiano. Wewe huwekezi chochote, kila siku mimi tu, mimi tu, mimi tu, hufanyi kitu. Kwa hiyo ni watu ambao hawezi kukaa wakazungumza anachokitaka mwenzake amfanyie, hawasilishi vizuri. Kwa hiyo good communication pia ni moja ya kitu ambacho nasema mahusiano yana furaha na amani. Kama hakuna hiyo ni ngumu sana. Lakini jambo moja kubwa zaidi naloongea hapa ni swala zima la trust, kumwamini mwenzako, kuaminiana na mwenzako. Trust huwezi kumlazimisha mtu, kwa nini uniamini? Kwa nini uniamini? Nakwambia mimi sijafanya, kwa nini uniamini? Huwezi kuomba uaminifu kwa sababu kuaminika ni cheo. Unapewa tu, wewe ni mwaminifu, wewe ni msikivu, ni cheo. Nilikuwa nakwambia wewe mwizi, wewe mlevi, ni cheo. Huwezi kulazimisha watu wasikwambie kitu kwa sababu ndio wasifu wako mkuu. Lakini sasa unapokuwa negative comparison, wewe maana yake umekuwa umeondoa trust pia. Haumwamini sana mwenzako, uamini kichwa chake labda. Mbona hopa kama mtu fulani yupo vizuri kichwani, sio kama wewe. This changamoto ni mbaya sana. Naomba tuseme hivi, unapomuona mwenzako na makosa kila siku, wewe ndio unapatia, maana yake unajiona kama hakufai tena, ni muda wa kwanza kumchoka sasa. Sasa sijui kama upo tayari kustomach weaknesses za mwenzako kwamba ndo zinakaa zikae ndani yako kila siku unazikusanya, unazikusanya, sio shida yako inakuwa ni nini? Kama leo kutatua basi changamoto ndogo ya mahusiano yako ikabili. Kama unakushindwa, kuna watu ambao unaweza ukawafuata kwa ajili ya ushauri, lakini kumchambua mwenzako katika masuala ya negatives, kwa mfahamu kwamba ni binadamu hajakamilika, na yeye pia na upande wako. Mahusiano bora ni katika nguzo tatu: mawasiliano mazuri, kuaminiana na pia kujitwisha mzigo wa kumuona mwenzako kama ana thamani. Lakini pia mtu mwenye too much hizo tabia ya kumuona zake negative negative kila siku ni ishara kwamba fikra zake haziko sawa, kwa sababu changamoto nyingi za negative mindset utakuwa unaongelea masuala hasi kila siku, hata kwenye mahusiano yako na malezi yako pia. So ushauri wangu ni kwamba tujitahidi sana kutafuta ushauri wa namna ya kulea mahusiano yetu kwa washauri mbalimbali na saikolojia mbalimbali. Usiogope mpaka hali iwe mbaya. Muda ni huu, tafuta, chukua nafasi yeyote ambaye karibu yako, mtafute, fanya appointment, mkae mjadiliane ili msolve shida zenu. Jambo la pili, hakuna maisha baada ya kufa, kwamba utaishi na mwenzako baada ya kufa na mtakuwa changamoto kama hizi. Ni bora mtatua leo, mkalea familia yenu leo, kwa sababu mnaleana, mnasaidiana, mnakuzana. Haya ndio maisha. Ukiwekeza katika mahusiano yako vitu vizuri, utapata matokeo mazuri. Naitwa Jiwa Hassan, Instagram kwa jina la Jiwa_TZ.
East Africa Radio.
Shikilie, anapongeza mpaka mwisho.